Uliacha mtoto wapi wewe? Uliacha mtoto wapi? Hebu simama. Uliacha mtoto wapi? Hmm?
Sina mtoto.
Hata mmoja. Hata mmoja.
Hata mmoja.
Madamu nakuuliza uliacha mtoto wapi?
Sina mtoto.
Hata mmoja. Hauna. Umekuja na nani huku?
Yeah.
Madirect huku na nani unaitwa nani?
Dorcas Syombua.
Kutoka wapi?
California, lakini nyumbani Lesese.
Nyumbani Lesese lakini unaishi California.
Mm.
Umeolewa?
Hapana.
Niliona ukiwa na mtoto. Ukiwa na mimba. Sasa swali langu ni je, ulimwacha wapi?
Sina mtoto.
Hujawahi beba mimba siku hata moja.
Nishawahi.
Ushawahi? Madam, do you know who you are talking to today? Do you know who you are talking to?
No.
No. Ha. Oh, mama yangu. If you don't know who you are talking to, okay, I'll show you who you are talking to. Ameniambia hajawahi pata mtoto. Na mimi nimeulizwa na hebu muulize mtoto aliwacha wapi? You aborted the child.
Yes.
You aborted the child. And you are here, you are crying, I don't have child. Mimi nimesimama hapo, Mungu ananiambia, muulize mtoto aliwacha wapi? Ulitupa wapi mtoto? Kwa msitu.
No.
Kwa nini uliabort mtoto mama?
No.
What happened?
By that time I was young.
You are young.
Yes, I was in school.
Eh?
Yeah.
Ukabebea mimba kwa njia. Ukaifyeka. And now you are crying here, hauna mtoto. Mimi nimeona akiwa ameshika mtoto. And all of a sudden akawacha. Akaniambia sina mtoto. Nikiangalia tumbo, mtoto amelala hapo. Kidogo mtoto amepotea. Kwa mkono wake tu. Huyu. Hallelujah. Let me tell you something, you people. What you don't know, it is what I will show you today. Young man, ni nini mbaya? Weka microphone kwa duka, kwa one of my brother here. Ni nini? Ni nini? Naona amejishika hivi. Anasema, "Woi, mimi nitafikiwa." Nini mbaya baba? Na hata sijafika kwako bado. Nini imekushangaza? Eh? Hebu simama. Nini imekushangaza sasa?
Nahisi tu ni uwezo wa Mungu.
Ah. Thank you. Sit down. Sasa Toto ananiambia sijawahi pata mtoto, lakini kwa mkono wake mtoto anamweka mahali. You are crying. How old are you?
I'm 30 years.
30 years.
Yes.
So if you want to know the reason why you don't have a baby, you aborted the baby. She was a girl. She was to become a doctor like you, because you are to become a doctor.
I was to go. Nilikuwa niende shuleni nikasomee nursing, but sikuenda.
Sasa utaendaje wewe ni killer? She was to become a doctor kama mama yake tu. Sasa mama yake ndio huyo doctor yenyewe hakwenda. Sasa ataendaje? Alimwaga damu ambayo haina hatia. Eh? Alimwaga damu ambayo sasa atakuwaje daktari?
Jamani. Tell your neighbor, neighbor, usijidanganye. Kwa sababu kila dhambi utafanya. Ambia huyu, kwa sababu kila dhambi utafanya lazima ikuwe na malipo. So my sister, kila unahitaji ni forgiveness tu. That's all. Alafu baada ya hapo mambo yatakuwa mazuri, mazuri. Hallelujah. So leo nitakuwekelea mkono mwanangu, utasamehewa na mambo yatakuwa mazuri.
Amen.
If you want to know the failure of the business, eh?
Yes. Everything.
Everything.
Yeah.
Even you shifted from the house, you went to the small house, the baby is still standing, claiming in heaven.
No.
Let me read for you somewhere here. Revelation 6. Inasema, Revelation 6:9 inasema, na alipoifunua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya shuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kutoipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Ukishaimwaga hiyo damu tu, lazima itakufuata ipate haki. Because the law of Moses says, do not commit murder. Sheria ya Musa inasema usiue, si ndio? Alafu in the book of Revelation, na baada ya kuua hiyo damu kutafuta. Ndio maana mpaka leo damu ya Yesu ukiitaja kuzimu hivi tu, utaona vile kuzimu kutawaka moto, kwa sababu mpaka leo inaongea ya Yesu. That is Hebrews chapter number 12 verse 24. Inasema na damu ya Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya inenao mema kuliko ya Abeli. So damu ya Yesu mpaka leo inaongea duniani. Sasa mwanangu, unataka msamaha tu peke yake. You left the church. You are a praise and worshiper. You left the church.
Sijawahi imba.
Eh?
Sijawahi imba.
Okay. God bless your life. Nitakuwekelea mkono, utasamehewa mwanangu.
Amen.
Ameniambia sijawahi pata mtoto, nikasikia wow. Mtoto anataka kunidanganya. Don't ever. You know you are between me and you. Nani alikuwa anadanganya mwingine sasa?
I'm the one.
Okay, sit down. Nitakuwekelea mkono, utasamehewa leo kwa jina la Yesu. Madamu, mzee wako tutamwombea na mwisho wa siku atakuwa mshirika wa hii nyumba.
Amen.
Atapona kabisa.
Amen.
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 Sasa umenifanyisha kazi mingi sana kushinda nikikuitaita hapa. Ndio maana nimekuacha ukasimama usikie vile nasikianga hata mimi.
Sawa. Samahani.
Umesamehewa. Sit down, keti. Sasa mimi ukiamka tu mbio ni kuongelesha mambo mengi sana. Mengi kabisa wewe bwana. Sasa wewe ni muombezi ama wewe ni pastor? Hebu simama. Wewe ni pastor ama wewe sasa ndio muombezi? Si wewe ndio nani sasa? Wewe ndio muombezi sasa ama wewe ni pastor?
Mimi ni mwombezi
Unaombea wapi?
hospitali.
Hospitali. Wewe wachana na hiyo kazi. Enda fanya kazi. Enda uza nini sukuma bwana.
Sawa.
Achana na hiyo kazi mama. Achana na hiyo kazi kwa sababu nitaombeaje mzee wako na wewe mwenyewe huna authority ya kukemea mashetani. So ukienda kuombea magonjwa yanahama yanakuja kwa mzee. Ukienda ukiombea magonjwa yanahama yanakuja kwa mzee, yakupigiange yakiwa hapa. Achana.